Tukiendelea na habari za burudani, nikianza na habari ambayo imetokea tu tuseme ni lakini makao yake makuu sio hapa Tanzania. Ni kuhusiana na huyu aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Tunamwongelea baby mama wake, na maanisha Zari the Boss Lady, ambaye recently amekuwa kwenye news sana sana hapa Tanzania, na tulimwona pia akiwa na Diamond sehemu nyingi nyingi ikiwemo Tanzania, lakini pia Diamond alikuwa anaenda sana huko Uganda kwa ajili ya kumuona baby mama wake na watoto wake kwa ujumla. Kwa hiyo kukawa kuna mambo mengi sana yanaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilitupa sisi wasiwasi kwa sababu tunajua kabisa kwamba Zari tayari ameshakuwa mke wa mtu, huku Diamond Platnumz tayari ni mpenzi wa mtu wa hapa Tanzania. Kwa hiyo inakuwaje tunawaspot hawa wawili mara nyingi zaidi ambapo tunatakiwa tuwaspot. Kwa hiyo kadri sisi ambavyo tunaendelea kuwafuatilia ndivyo ambavyo mwenzetu au mwanahabari mwenzetu alimfikia mume wake Zari kutaka kujua kwamba nini kinaendelea kati ya Zari na Diamond Platnumz, na mume wake Zari anaruhusu vipi hayo yote kuendelea. Maneno yalikuwa mengi sana na interview ilifanyika ilikuwa kubwa. Shakibu akawa ameongea baadhi ya maneno, lakini baada ya hayo yote kukamilika, sasa Zari akaona jamani, msinizoee mimi, familia yangu na mume wangu, na kupitia mtandao wa Instagram jana akawa ameshare na sisi kwamba it's Pity Wednesday, na akawa ameandika pale kwamba oh, simpendi Bituxi sijui but pay the whole interview. Kwa hiyo haya maneno yote ambayo Zari alikuwa ameandika yalikuwa anamfikishia ujumbe Mange Kimambi kwamba amemlipa mume wake $1,000 kwa ajili ya kufanya interview, mostly ni kwa ajili ya kumchafua Zari. Sasa Zari akawa anamfikishia ujumbe kwamba kwa wale wote ambao mnamtafuta mume wangu, labda aseme undani wangu au aseme undani wa ndoa yetu au atuchafue, basi mume wangu hatafanya hivyo, kwa sababu yale ambayo mnamfikishia ni kwamba anayarudisha kwangu, lakini vile vile yale ambayo anayaongea anakuwa ameshayachuja kabisa, kwamba hawezi akatoa undani wake au undani wa familia yetu kwenye mambo ya public kama hivi. Kwa hiyo Zari ametusanua kwamba yeye na Shakib bado wapo kwenye ndoa. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani kwamba wameachana baada ya Shakib kubeba vilago vyake na kuondoka, ila ukweli ni kwamba Zari pamoja na mume wake Shakib bado wapo kwenye mahusiano. Sasa tukiachana na habari hiyo hapo, nizidi kukujuza tu kwamba mwaka jana mwezi wa pili ilikuwa ni tarehe 10, kulikuwa kuna msiba mkubwa sana kwa wa South Africa, na maanisha Afrika ya Kusini, ambako walimpoteza rapa wao mkubwa sana, namuongelea AKA, I mean, yeah, anaitwa AKA Kiernan huyu. Sasa huyu rapa alikuwa ameuawa katika mgahawa mmoja huko Durban ambako alikuwa ameenda kwa ajili ya kupata chakula akiwa yeye na mpishi wake, lakini pia pamoja na best friend wake. Na mwisho wa siku kukawa kumetokea gunshots na sintofahamu zikawa nyingi sana, hali iliyopelekea kwa rapa huyo kupoteza maisha. Kwa hiyo kesi ikawa bado inaendelea baada ya msiba kumalizika, familia ya Forbes kutoa taarifa zote zinazohusika na msiba kumalizika, polisi wakawa wameachiwa kazi zao kwamba mauaji yametokea. Kwa hiyo ni lazima wafuatilie ni nani na nani na nani ambao wamehusika katika hayo mauaji. Sasa habari nzuri ni kwamba polisi wa Afrika ya Kusini wametoa tamko siku ya Jumatano kwamba tayari wameshikilia watu 6 mbaroni kwa ajili ya kesi hiyo ya mauaji ya Kiernan Forbes, ambao tunaambiwa kwamba watu watatu walikuwa wanamfuatilia kuanzia anashuka airport mpaka kwenda pale kwenye hiyo restaurant ya Durban moja kwa ajili ya kupata chakula, huku watu wawili wakishikiliwa kwamba walikuwepo eneo lile ambalo Kiernan anakuwa anapata chakula hapo, na hao ndo wanashikiliwa zaidi kwamba wao ndo walikuwa wanarusha zile risasi, huku mtu mmoja akiwa ameshikiliwa kwa kosa la kuweka ile alarm kwamba watu watoke ili shughuli hiyo ya mauaji iendelee. Kwa hiyo wale watu ambao tulikuwa tuko invested sana na kesi ya huyu rapper kutoka South Africa, kesi inaendelea vizuri na polisi ya msemaji wa polisi wa South Africa huyu amesema kwamba wana South Africa waendelee kuwa na amani kwa sababu wale wote ambao wanashikiliwa na mauaji ya Kiernan basi wako tayari mbaroni na watakuja kusema kwamba ni nani aliyewalipa kwa ajili ya kukamilisha